Baraza la magavana limeonya kuwa serikali za kaunti huenda zikashindwa kulipa mishahara ya wafanyikazi pamoja na kugharamia huduma muhimu kuanzia mwezi Julai kwa sababu bunge la kitaifa na la Senate hayajatatua mzozo kuhusu mgao wa fedha kwa kaunti. Sam Gituku na taarifa hiyo.
Tatizo la kaunti lilitokana na hatua ya Wizara ya Fedha kupunguza mgao wa fedha za serikali za kaunti za mwaka huu kwa shilingi bilioni 9 katika mpango wa kupunguza gharama ya serikali kupitia mswada uliopitishwa bungeni mwaka uliopita. Na sasa bunge la kitaifa limeanza likizo likitarajiwa kurejelea vikao vyake juma la pili mwezi Juni, ambapo shughuli muhimu itakuwa kuwasilishwa kwa bajeti ya mwaka 2019 2020. Magavana wakihisi kufikia Julai mosi hawatakuwa na fedha za kulipa mishahara ya mwezi Juni.
The import of this is that unless the division of revenue is passed now, what it means is that this money will be available by the time they pass it in July, August, the money will be available in the counties around October, November. What that means is that the contractors and suppliers will not be paid.
Tayari baadhi ya kaunti zimeripotiwa kutatizika katika kulipa mishahara ya mwezi Aprili, baadhi ya wafanyakazi wakiwa hawajalipa kufikia sasa, kama vile kaunti ya Nairobi. Wakati huo huo, baraza hilo limemtaka mkurugenzi wa upelelezi George Kinoti kuandaa uchunguzi kubaini ni vipi kaunti 11 zilijipata stakabadhi zake za uhasibu zikiwa na matumizi yanayohusiana na serikali ya kitaifa kama vile Kiambu na Kirinyaga. Magavana wakisema kamwe hawatafika mbele ya seneti kujibu maswali kwani stakabadhi hizo zimetajwa kuwa na ila.
Inatakikana kwanza aangalie ni nini kilitokea mpaka kukawa na report mara mbili. Na si ati tunasema kwamba kuna mtu analawama, lakini tunataka hiyo jambo liangaliwe ndio ijulikane kitu cha aina hiyo kizito namna hiyo kilitokea namna gani.
Sam Gituku, runinga ya Citizen.